Nafasi aliyoitumikia tangu Agosti mwaka 2020, kama ambavyo alieleza pia makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Profesa Faustin Bee, ambapo aliteuliwa na Rais Dr. John Magufuli mwezi wa 8 mwaka 2020 nafasi ya aliyekuwa mkuu wa chuo wa kwanza wa Chuo Kikuu cha Dodoma, Rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa, lakini akasimikwa rasmi kuitumikia nafasi hiyo mwezi wa 12 mwaka 2020, ikiwa ni yapata miezi minne hivi tangu alipoteuliwa rasmi kuwa mkuu wa chuo hicho cha Dodoma, Chuo Kikuu cha Dodoma, jirani kabisa na ilipo hospitali hii ya Benjamin Mkapa ambapo ndio mwili wake unaagwa hapa, mwili wa mhandisi Balozi Mhandisi John Kijazi. Lakini kwa upande wa taaluma ya uhandisi ambayo alianza kuitumikia kati ya mwaka 1996 hadi 2002, Mhandisi Kijazi alikuwa mhandisi mwandamizi wa ujenzi wa barabara ndani ya Wizara ya Ujenzi kabla ya kupandishwa cheo na kuwa mkurugenzi wa barabara za mikoa ndani ya wizara hiyo hiyo ya ujenzi. Lakini Balozi Mhandisi Kijazi alipata shahada ya sayansi ya uhandisi wa umma mnamo mwaka 1982 kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na baadaye shahada ya uzamili katika uhandisi wa barabara kuu kutoka Chuo Kikuu cha Birmingham nchini Uingereza mnamo mwaka 1992. Mhandisi Kijazi ameacha mke Francisca Kijazi ambaye kwa pamoja walijaliwa kupata watoto watatu wote wa kiume. Kwanza ni David, wa pili akiitwa Emmanuel na watatu ni Richard Kijazi. Na sasa zoezi linaloendelea hapa ni la kuaga mwili kama ambavyo zinatolewa heshima za mwisho kwa makundi mbalimbali baada ya mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, lakini naibu makatibu wakuu na viongozi wengine wa kiserikali. Na sasa wapo viongozi wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama wanaonekana hapo na wao wakienda kutoa heshima zao za mwisho, na wakifuatiwa pia na baadhi ya viongozi wa taasisi, kampuni na mashirika mbalimbali ambao nao wanatoa heshima zao za mwisho hapa. Nikipata nafasi nitazungumza na baadhi ya waombolezaji hapa kuja kutoa heshima zao za mwisho na kupata japo maneno mawili matatu ya faraja kutoka kwao na namna walivyoguswa na msiba wenyewe ambao majira ya usiku wa kuamkia leo yapata saa 3:10 hivi, Rais Dr. John Magufuli kupitia taarifa iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu ilitoa taarifa hiyo kwamba mhandisi Balozi John Kijazi alitutoka majira ya saa 3:10 hivi usiku. Na hapa ni heshima za mwisho zikiwa zinaendelea kutolewa. Na sasa kama nilivyosema, nitapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya waombolezaji ambao wako hapa wakitoa heshima zao za mwisho. Ninaungana na Profesa Elisante Ole Gabriel, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, akishughulika na sekta ya mifugo. Yeye ni miongoni mwa makatibu wakuu waandamizi kabisa kwenye serikali kwa sasa. Kwanza pole sana kwa kuondokewa na katibu mkuu kiongozi ambaye kwa namna moja ama nyingine ni kiongozi wenu.
Nashukuru sana. Ni kweli ni kiongozi wetu na tumejifunza mengi sana kutoka kwake, na kwa hakika ni msiba ambao umetugusa na kutushtua sana. Ameondoka wakati ambapo tunamhitaji sana, na nichukue fursa hii kwa niaba ya makatibu wakuu na kwa niaba ya manaibu makatibu wakuu kutoa pole nyingi sana kwa familia, hasa mke wake mama yetu Fausta, pamoja na watoto wake, lakini pia na mdogo wake Dr. Alan Kijazi ambaye tuko naye pia kwenye jopo hili la makatibu wakuu, yeye naibu katibu mkuu mali asili. Lakini kwa namna ya pekee sana sisi makatibu wakuu tumpe pia pole rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kama ambavyo tunafahamu ni jana tu vile vile msiba mwingine umetokea katika taifa letu. Alikuwa bado kwenye majonzi ya kupotelewa na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, lakini usiku huo huo tena anaondokewa na msaidizi wake wa karibu sana Mheshimiwa Engineer John William Herbert Kijazi. Na niseme kwamba sisi makatibu wakuu ni pigo kubwa sababu ametulea kama wadogo zake, watoto wake, ndugu zake. Kikubwa kuliko vyote ambavyo tuendelee kukumbuka ni kwamba Dr. Kijazi alitukumbatia wote kama vile kuku akumbatiavyo vifaranga. Hakuna katibu mkuu ambaye alikuwa ni karibu naye kuliko mwingine. Hakuna naibu katibu mkuu ambaye alikuwa karibu naye kuliko wengine. Ule ukaribu ulikuwa sawa kwa wote, jambo ambalo ni fundisho kubwa sana ambalo hatutalisahau. Tuwashukuru sana sana madaktari wa Benjamin Mkapa, wamefanya kazi kubwa sana. Lakini kwa kuwa maandiko yanasema kwamba kwa vyote vile kila nafsi itaonja mauti, kwa vyote vile ilikuwa siku, kulikuwepo na siku ambayo ndugu yetu Mheshimiwa Injinia Kijazi angefariki, lakini bahati mbaya Mungu hajatufunulia hilo fumbo kwamba utafariki lini na utafariki vipi. Hapo ndipo Mungu kwa kweli ametupiga chenga na ni fumbo kubwa sana. Lakini niseme kwamba vile vile madaktari mara zote wanatibu, lakini Mungu anaponya anapoona kwamba kuna haja ya kuponya. Sisi tunaamini kwamba Mungu akikubali roho iondoke, itaondoka hata kama ni kwamba amelala usingizini. Lakini nitoe pole kwa Watanzania, nitoe pole kwa watumishi wote wa umma, lakini zaidi pia kwa familia yake. Kama nilivyosema, kufiwa na baba, kufiwa na mume sio jambo dogo, ni jambo zito sana. Na kwa kweli hatuna neno lolote la kuwafariji, ni kuombea tu Mungu aendelee kuwapa faraja. Lakini basi ambao tumebaki kupumua, tuamini kwamba iko siku na ya siku ambapo na sisi tutaondoka, siku ambayo hatuijui. Kwa makatibu wakuu wenzangu, kwa kweli lazima niendelee na mimi kuwapa pole, tujipe pole kwa pamoja. Ni vigumu sana kutoa maneno yatakayotosha kutufariji kwa sababu tulishamzoea anavyotuongezea vikao vyetu vya makatibu wakuu, anavyochambua nyaraka, anavyotuvumilia, anavyotuchukulia. Lakini basi mapenzi ya Mungu yametimia.
Na mapenzi ya Mungu yametimia kama ulivyosema, pengine kando na tunavyoweza kuwa tunamfahamu sisi wa nje, pengine mhandisi Balozi Kijazi alikuwa ni mtu wa aina gani kikazi, lakini kama binadamu wa kawaida mnapokuwa mnakutana kama viongozi hivi?
Kwa nyanja hizo mbili, moja kikazi na kuhakikishia watendaji wote na Watanzania wote kwamba alikuwa ni mtu mwenye umakini wa hali ya juu sana. Akija kwenye vikao, zile nyaraka kama ni ya nishati atazungumzia kama vile anafanya kazi nishati. Kama ni ujenzi na basi vile ni mhandisi, basi utamwona anavyochambua. Kama ni la afya ataongea kama daktari. Hata nyaraka zetu za sekta ya mifugo atachambua kama vile yeye ni mfugaji na ni daktari wa mifugo. Kwa hiyo uwezo wake wa kuchambua, kunyumbua na kuchanganua mambo ulikuwa ni wa hali ya juu sana. Lakini kuna sifa nyingine ambayo ni ya kipekee, ambayo ndipo tunapoona kwa kweli Mungu alimpa kipaji cha pekee sana. Uwezo wake wa kushauri, uwezo wake wa kumchukulia mtu kama alivyo. Makatibu wakuu unajua ni zaidi ya 20 na kitu. Tuna tabia zilizotofautiana, jinsia tofauti, lakini naomba niseme kwa niaba ya makatibu wakuu, baba huyu ambaye leo amelala katika jeneza lake ametuvumilia, ametuchukulia kwa namna ya pekee sana. Lakini pia alikuwa na sifa moja ambayo mara nyingi viongozi wanakosa kuwa nayo, sifa ya kusikiliza. Mheshimiwa Balozi Injinia Kijazi atakusikiliza mpaka umalize unachotaka kukisema, ndipo aanze yeye kuzungumza. Na nadhani anafuata kanuni nzuri ya Mungu kwamba alitupa mdomo mmoja na masikio mawili. Kwa hiyo Mheshimiwa Kijazi alikuwa anatumia zaidi masikio yake kabla hajaanza kutumia mdomo wake. Lakini pia ni mtu wa kufariji. Unapokumbana na changamoto zozote atakufariji na kututia moyo. Kwa msingi tunasema tu tungetamani aendelee kuwepo, lakini basi kwa sababu hapa duniani hatuna uraia wa kudumu, na bahati mbaya ili kuweza kwenda huko mbinguni lazima tuingie kwenye jeneza, lazima mwili huu. Tunasikitika sana, lakini tunaamini Mungu wetu aliye hai hatatuacha, ataendelea kutupa faraja ili na sisi tuweze kujifunza na kuenzi kama alivyosema waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako kwamba tutaendelea kumwenzi kwa kweli sisi makatibu wakuu, na hii ndio ahadi yetu kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye naye yuko kwenye majonzi makubwa sana, kwamba yale yote mema ambayo Mheshimiwa Kijazi alituanzishia, alituasa na kutuhimiza tufanye kazi kwa bidii, kutuhimiza tuwe wazalendo na kutuhimiza tusionee mtu. Hayo tunamwahidi Mheshimiwa Rais, tunamwahidi Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunamwahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wengine wote ambao wako juu yetu kwamba tutahakikisha kwamba tutayatekeleza hayo ambayo Mheshimiwa Kijazi alitufundisha na tulijifunza pia kutokana na maisha yake.
Kama viongozi, ni hayo mnaojifunza, na kipi ambacho unatamani pengine Watanzania na wao maisha ya Mhandisi Balozi Kijazi?